Langu jina naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani. Tupo maeneo fulani ya Mbagala Mzinga, tumekuja kuongea na vijana wenzetu ambao wataelezea masuala ya mpira, masuala ya kisoka ambapo yanaendelea sasa hivi town yote, watu wote wanazungumza masuala ya mpira. Wiki hizi zimekuwa za moto kidogo kuhusu masuala ya kisoka zaidi, watu wanazungumza masuala ya mpira. Nimekutana na ndugu yangu na ndugu yangu na ndugu zangu wote, ambapo sidhani kama kuna watu ambao hawashabiki kabisa mpira. Mimi naamini vijana sasa hivi wengi wamekuwa ni walevi wa mpira. Kaka, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Tunaongea na shabiki wa timu gani?
Yanga.
Da Young Africa.
Yeah.
Maana tunaongea na mshabiki wa Da Young Africa, safi kabisa. Da Young Africa kesho mna kiputa na Singida. Kesho mna kiputa na Singida. Shaba yenu iko wapi? Mnaionaje mechi ya kesho? Ngumu au iko wapi?
Kesho sisi game yetu nyepesi na shabaha yetu sisi kila game kwetu ni finali. Shabaha yetu kubwa kuchukua pointi 3 kila game. Ikitokea tu bahati mbaya ndo tunafungwa bahati mbaya, lakini shabaha yetu kubwa msimu huu kila game pointi 3 tuchukue ubingwa. Hilo ndo lengo letu kubwa. Ndani tuchukue ubingwa na nje tufike hata nusu finali.
Ndani mchukue ubingwa. Kwa nini hiyo nje useme kwamba tufike mpaka finali tuchukue ndoo? Naona bado.
Kutokana na timu yetu tulijiwekea malengo ya makundi. Sasa tumeongeza mbele kidogo tufike hadi nusu finali. Kutokana na wenzetu wazoefu wamefika robo mara nyingi, sisi tunataka tuwapite tufike nusu. Hapo tutakuwa hata tukiongezeka tukifika finali sawa, lakini tukitoka hapo tutalizika. Lakini kwa hatua ya kwanza, lengo la kwanza kwenye makundi tushafika, lakini hapo hatuhitaji tena, tunataka nusu.
Unahisi mchezaji Max Nzengeli, unahisi vile ambavyo watu wamepromote na hichi anachokifanya sasa hivi kwa maana ya mchezo wake sasa hivi una ladha inafanana na promotion yake ambao mlimpromote wana Da Young Africa?
Unapomzungumzia Max Nzengeli, umemzungumzia mchezaji hatari. Timu yoyote pinzani ukimwambia mchezaji gani unahitaji aumie, utamzungumzia Max Nzengeli. Yule jamani ana hatari. Ana hatari kweli kweli, kwa sababu ukimzungumzia Max Nzengeli unazungumzia anacheza maeneo ya yote ya uwanja. Kwenye sita utamkuta, nane utamkuta, winga utamkuta, 10 utamkuta, pasi za mwisho utamkuta. Yaani ni mchezaji hatari aisee.
Ni mchezaji hatari Ungetamani siku ya kesho ambapo Singida Big Stars inacheza.
wa moto kabisa.
Kwanza kabla hatujafika huko, wanasema majirani zenu wanasema Singida Big Stars ni tawi lenu, ni tawi la Da Young Africa. Kwa maana kesho pointi 3 hata zikipatikana wanajua wenyewe kwamba huwa mnafanyaga kitu gani. Lina kweli hilo?
Halina ukweli ndani yake.
Kwa nini halina ukweli?
Kwa sababu ukizungumzia hivyo timu zote watasema matawi yetu. Azam wanasema tawi lao, mbona tumechukua pointi 3 na timu zingine zote. Sisi ile sio tawi letu. Wao wenyewe tu wakijichanganya, sisi tunachukua pointi 3, lakini hawatuwezi. Kifupi kimpira hawatuwezi.
Kimpira kwa ufupi hawawezi. Sasa kama kimpira huwa hawawezi, kwa Ihefu wa kitu gani ambacho huwa mnatetereka mpaka huwa Ihefu wamewaweza zaidi ya mara moja?
Ihefu ukizungumzia kwa haraka haraka watu wengi wanaweza wakasema sisi ni vibonde kwa Ihefu. Lakini takwimu zote kwa pamoja sisi ni wajanja kwa Ihefu. Yaani sisi Ihefu tumewapiga mara nyingi zaidi kuliko wao. Wao sisi wametufunga kwao mara 2, ila sisi tuliwafunga mara 3. Tumewagonga nyumbani mara 2 na tumewagonga katika mchezo wa FA. Kwa hiyo katika mara 5 sisi ni mabingwa mara 3 mfululizo. Wao wametufunga mara 2. Na ukizungumzia sisi ni wajinga kwao, ni kweli kabisa. Katika uwanja wao nyumbani hatujawahi kupata matokeo toka wapande daraja. Ila katika viwanja vingine vyote wakija nyumbani tukipangiwa nje na kwao tunawabonda, na tunawatamani msimu huu wakija nyumbani tunawabonda, na tukienda uwanja wote nje hapa, yani katika mashindano ya FA tuwapige na tutawapiga, na tunatamani tupangiwe hatua yoyote ili tuwapige.
Bwana, wanatamani hasira zao ziishe. Moja ya mashabiki wa Da Young Africa wanatamani sana kuona anapatikana mtu kama Fiston Kalala Mayele pale kati, kwa sababu sasa hivi Da Young Africa kila mtu anashinda, lakini sasa ile ladha iliyokuwa kama ya msimu uliopita bado haijapatikana. Kwa upande wako wewe ungependa kueleza nini benchi la ufundi, au mmeridhika na hii kila mtu anashinda?
Sisi tumelizika, kila mtu anashinda, ingawa tunafahamu Fiston Mayele alikuwa ni nani katika Tanzania hii. Hatuna tatizo, tunaamini tunakoendelea benchi la ufundi, lakini pia viongozi wetu watalifanyia kazi hilo. Ila kwenye matokeo timu yetu iko vizuri na tunafurahia kwa sababu tunapata matokeo na wachezaji wanafunga vizuri. Hatuna tatizo kwenye hilo.
Kwa hiyo hata ikiendelea hivi hivi bila kumpata namba 9 nyinyi mko right.
Hata ikiendelea hivi hivi bila kumpata namba 9 hakuna tatizo, kwa sababu matokeo yanapatikana. Wewe mwenyewe shahidi, unaona 5-5, 3-3, wakati mwingine tumekosa sana 2-1. Kwa hakuna shida, ni zaidi ya Fiston Mayele.
Ingawa tunahitaji pale mbele apatikane mtu zaidi ambaye atatupa matokeo zaidi ya yale tunayoyahitaji.
Unavyohisi wewe, mtu yoyote unamfunga Yanga ni mtu yoyote akija mbele anamtafuna kasoro Ihefu. Yanga ndo huwa anatepweta kwa Ihefu.
Hapana, kama ulivyotoka kuelezewa.
Nataka na wewe uelezee sasa.
Yaani Ihefu sisi tumempiga mara nyingi kuliko wao kutupiga sisi.
Unajua
na tunaamini hapo mbele dawa yao inachemka. Watakuja Dar es Salaam, tutawafanya vile ambavyo tunastahili kuwafanya.
Kwa mfano ndo wamekuja wamewakanda tena, nyinyi mtahisi kwamba hawa ndo tayari ndo basi tena hawa jamaa ndo huwa wanatuweza zaidi, au mtasema kuna imani fulani kama kuna jamaa mmoja alivyoniambia kwamba wale wana vitu fulani wametuzidi?
Hapana, kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Kwenye mpira, ladha ya mpira, ufungwe na wewe ufunge. Sasa kile kilichotokea kwa Ihefu kwa mechi moja, sisi kwetu haina shida na hatuoni kama ni tatizo. Lakini tunaamini watakapokuja hapa tutawapiga nyingi zaidi kuliko wao wanavyofikiria.
Kuliko wao wanavyofikiria. Kaka, nataka kwa kumalizia hapo, kesho siku ya Ijumaa Young Africa inaingia uwanjani kukiputa na Singida Big Stars. Tungependa utuchambulie mpira hapo. Utuwekee wachezaji ambao ungependa waanze, wachezaji ambao siku ya kesho ambao watakaocheza. Utupangie kikosi hapa.
Naam, nikianzia katika golini pale nitaanza na Djigui Diarra, golikipa namba 1, namba 2 atacheza Yao Yao Kouassi, namba 3 atacheza Joyce Lomalisa, namba 4 atacheza Baka Ibrahim na namba 5 atamaliza Mwamnyeto. Namba 6 Khalid Aucho, namba 7 atacheza Morocco, namba 8 atacheza Mudathir Yahya, nambari 10 atacheza Aziz Ki, nambari 11 atamaliza Max Nzengeli, nambari 9 Clement Mzize.
Namba 9 Clement Mzize, si ndio?
Ndio.
Majirani zenu wameiheshimisha nchi kwa kucheza ligi kubwa na kwa ufunguzi wa ligi hapa nchini kwetu Tanzania. Nyinyi kuna lolote ambalo mmejifunza? Maana waliocheza nao Al Ahly na nyinyi mtacheza nao muda si mrefu kuanzia sasa. Mna lolote ambalo la kujifunza? Nyumbani wamedraw, huko pia wamedraw, wametoka kikanuni.
Majirani zetu hawajaheshimisha mji. Wanapokwama ndipo walipoishia. Mashindano ya klabu bingwa wanaishia robo, ndipo walipoishia. Shirikisho wanaishia robo, ndipo walipoishia. Na ili kombe jipya wameishia robo, ndipo wanapoishia. Alafu kingine,
watakupiga wapo, watakupiga.
Haya mashindano tukiyazungumzia haya mashindano, wao wamechukuliwa kwa kuwakilisha ukanda, sio klabu kubwa. Kwa kuwakilisha ukanda. Kwa sababu Afrika wameangalia ili kombe tukilianzisha tuwakilishe kwa ukanda. Tukianza Afrika ya Kati wameshiriki klabu zile zilizotajwa. Afrika Kusini wamewakilisha. Afrika Mashariki upande wetu wameangalia wao kwa vile wanaingia robo mara nyingi, watawakilisha ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika zingine nazo nisizozitaja. Kwa hiyo zile timu 8 zinawakilisha ukanda. Yale mashindano yamekuja kwa ajili ya kuwakilisha ukanda, timu zinazofanya vizuri, lakini sio timu kubwa. Ukizungumzia timu kubwa,
sio timu kubwa. Wenger amekuja kuiangalia Simba ujue.
Wenger amekuja kuangalia mashindano yanavyofunguliwa.
Wanasema Wenger amekuja kuangalia vipaji vya Simba na kuna jicho kuna mtu kamuona pale kapiga mpaka makofi.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Kabisa.
Sio kweli.
Unakataa moja kwa moja.
Kabisa kabisa.
Bwana shabiki wa Young Africa nimeongea naye kulia kwangu, kushoto pia nimeongea na shabiki wa Young Africa. Tutaongea next time pia na mashabiki wengine ambao tutakaowapata kuzungumza nao michezo ambayo inaendelea hapa sasa hivi hapa town. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani. Jamaa angetujuza naye anaitwa nani na Watanzania wengine wapate faida zaidi ya kujua jina lake.
Mimi naitwa Musa Saleh.
Musa Saleh.
Ndio.
Hilo jina la kaburi, jina la kijiweni sasa.
Kijiweni hapa wananijua kama Kidomoa.
Bwana Kidomoa alikuwa anaongea. Kaka
Alex Kaduma.
Alex Kaduma.
Yes.
Jina la pili?
Hilo hilo.
Bwana huyu jamaa anaitwa Alex Kaduma, jina hilo hilo moja tu ndo anamalizana nalo. Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani alikuwa anaongea sasa hivi hapa. Thank you.